Ni tukio la Yesu anapoenda kuzikwa. Hao ni askari ambao walikuwa wakilinda ule mwili.
Ndilo tukio la pili, Yesu alienda kupakwa mafuta na mambo yake.
Tunaomba tukaupake mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo mafuta.
Hapo Yesu ametoka kaburini, amefufuka, hayupo tena kaburini.
Lile jiwe pale kaburini. Mwili wa Bwana Yesu upo. Nini kimetokea? Kaburi liko wapi?
Amini, amini nawaambia, kwa nini kati kufa? Hayupo hapa.
Mwili wa Bwana wetu upo.
Enendeni Galilaya, utamkuta huko amefufuka.
Hayupo kaburini, amefufuka. Bwana wangu Yesu, ninaomba nirehemu, nirehemu Bwana wangu Yesu, nirehemu dhambi.
Amini, amini nawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Hayupo hapa, amefufuka. Nenda Galilaya, utamkuta huko amefufuka.
Tumeenda kaburini, tumekuta mwili wa Bwana wetu haupo, na kuna malaika wawili wametutokea, wamesema
Ni uongo, ni uongo. Hawezi kufufuka, hawezi, hawezekani.
Malaika wawili wakatuambia ya kwamba mnamtafuta nani kati ya wale walio, mnamtafuta mfu? Kwa nini mnamtafuta mfu kati ya wale walio?
Yaani mimi kabisa nimeona alichomwa mkuki, alipigwa aka kweli. Taarifa zenu za uongo hatutaki, hatuwezi kuamini kabisa.
Yuko pamoja nanyi tena. Njooni kaburi, maana mzimu hauna nyama wala mifupa, lakini mimi ndiyo. Tomasi, njooni kaburi.
Ni yeye. Ni yeye kweli. Bwana. Bwana.
Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, wajue habari zangu na waweze kumjua Mungu, na nitakuwa pamoja nanyi daima mpaka mwisho wa dunia. Amen.
Kutukumbusha namna ambavyo Yesu amefufuka. Wakati huu mzuri tunakwenda kumsifu Mungu, lakini katika Jumapili ya leo acha niseme kwenye hii madhabahu kwamba Mungu ametuinulia vijana wawili ambao wamesema hapana. Mwinjilisti, tunataka tubadilishe ibada ya Pasaka ya 2025 kwa kumsifu.